Bridget, good morning.
Good morning.
Mimi wananiita Captain Emmanuel Mwashumbe, na wewe nimeona kwamba unaitwa Bridget.
Yes. Yes.
Bridget, uko upande gani wa Kenya?
Niko stade ya Meru.
Uko upande wa Meru pale Bridget.
Yes.
Uko Meru Makutano, uko Meru upande gani?
Niko sai, niko Meru Maua.
Uko Meru Maua pale vile. Kwa hivyo ukitoka pale nje ukitazama unaona maua ya miraa yakiwa yako mbele yako.
Eh. Eh, juu ni nyumbani
Kwa hivyo hapo ni nyumbani kwako ama kwenu?
kwetu.
Unaishi huko ama umekwenda kutembelea wazazi?
Mi ninaenda kutembelea wazazi.
Umeenda huko kuanzia lini mam?
Eh?
Umeenda huko kuanzia lini?
Mwezi wa 10 tarehe 25.
Kwa hivyo mwezi wa 10 umekuwa huko pale ukitembelea wazazi.
Eh,
Baba na mama na ndugu zako na wajomba zako wako salama?
wako sawa.
Asante sana Bridget. Shida iko wapi? Shida iko wapi mam?
Yes?
Shida iko upande gani?
Huyo Kenneth
Ehe.
kuna vile siku hizi simuelewi. Eh, nikimpigia simu anakata, anaitika, anaongea vile anataka.
Humwelewi ukimpigia simu anakata. Kwani huyu jamaa mlikutana naye wapi? Mlikutana naye Meru?
Tulikutana naye 2024 mwezi wa 6,
2024, kwa hivi sasa tuko 2025. Kwa hivyo niseme ni kama 1 year ama miaka miwili hivi.
one year. Tukakutana naye kwa saidi za koo za Kionyo.
Side za unaweza ongea vizuri tafadhali, maanake kidogo nakusikia sijui umelala, sijui unaongea vipi.
Hapana, sijalala.
Hey, toa sauti hivyo nikusikie vizuri. Sasa mlikutana naye wapi?
Saidi za Makuu.
Mlikutana Makuu?
Yes.
Mlikutana kivipi?
Mi alikuwa kazi ya mjengo na mi nilikuwa kwa anti yangu.
Ehe. Kwanti yako.
Yes.
So does it mean alikuwa anajenga hapo kwanti yako?
Yes.
Wewe ulikuwa umeenda kutembea kwanti yako ama ulikuwa unafanya kazi kwanti yako?
Nilikuwa naenda kutembelea anti, alikuwa na mtoto mdogo.
So pale anti akaa anajenga nyumba mpya.
Eh.
So fundi anajenga pale, kumbe anakucheki tu na wewe unamcheki.
Eh.
Ikaanza aje sasa?
Akaniita akaniambia nimpee maji, nikampea maji, nikarudi nikaenda kwa shughuli zangu za kuwapikia. Then hiyo masaa ya jioni akiwa anaenda akaniambia, tafadhali leo usininyime namba yako.
Kwani hapo amekuwa akikuomba namba? Maji ulimpelekea na glasi ama uliwapelekea na jug?
Eh?
Uliwapelekea maji na glasi ama na jug?
Niliwapelekea maji na jug na glass.
Oh, jug na glasi. Walikuwa ngapi?
Watatu.
Kwa hivyo ukaregea kuwapikia.
Eh.
Ulikuwa unawapikia nini?
Nilikuwa nawapikia ugali na cabbage.
Ugali na cabbage pale vile.
Eh.
Kwa hivyo ukamaliza pia kupika ugali na cabbage pia ukawapelekea kwa site.
Nikawapelekea kwa site huko.
Ukawanawisha mikono ama uliambiwa wakanawe pale kwa mfereji?
Walikuwa na maji huko.
Kwa hivyo wakanawa pale.
Eh.
Wakapiga ugali na kabeji wakamaliza.
Ndio.
Ulienda kuchukua vyombo ama walileta vyombo wao wenyewe pale kwa jiko?
Nilienda kuchukua ili nioshe.
Na sasa kila ukienda pale vile anakuambia mambo gani?
Alikuwa tu ananiuliza kwetu ni wapi, nimetoka wapi. Nikamwambia nimetoka Maua,
Ndio.
naye akaniambia ametoka side za Kionyo.
Ndio.
Kionyo.
Kionyo nakusikia ndio.
Eh.
So ilipofika jioni
Mi tu nikatoka zangu nikaenda zangu. Saa jioni akaniomba namba,
akukampatia namba.
nikampea.
Kesho yake alipoenda nyumbani alikupigia?
Eh, alinipigia hiyo time alifika nyumbani akaniambia amefika.
Ndio.
Tukaongea tu tukalala.
Mkaongea nini?
Aliniuliza kaa niko serious na yeye, nikamwambia ndio.
Kwani alikuwa shakutongoza tayari? Anakuambia uko serious naye, kwani tayari alikuwa shakutongoza?
Eh, juu alikuwa tu ananiambia mambo mengine hapo.
Kwani kabla umpatie namba tayari alikuwa ashakutongoza?
Eh.
Kwa hivyo kwa site pale kidogo ukipeleka maji unapatiwa maneno matamu matamu.
Eh.
Alikuwa anakuambia nini kwa maneno matamu matamu kama gani hivi?
Alikuwa ananiambia I love you and until the end of time.
Alikuwa anakuambia I love you?
Until the end of my time, kuna vile nilikuona wewe ni mtulivu,
Ehe. Ehe.
unaweza kuwa wife material.
Ehe.
Alafu kakosa tu la kusema pia mimi.
Kwa hivyo wakati akikwambia maneno, je, ulikuwa unafurahia?
Eh,
Yalikuwa nakupendeza?
yes.
Tangu uzaliwe ushaikuambiwa maneno kama hayo?
Hapana.
So it was the first time.
Eh,
Kwa mpigo tena za kwani uko na miaka mingapi mami?
I'm 22 years.
You're 22 years, eh?
Yeah.
Ushaikuwa na boyfriend mwingine kabla ukatiwe na huyu ndugu yangu fundi?
Yes.
Ushaikatiwa, ushaikuwa na boyfriend mwingine, eh?
Eh.
Sasa tutoke hapo, mshakatiana kwa simu na kadhalika, mshaikutana face to face?
Yeah.
Mlikutana naye wapi?
Tulikutana naye kwao.
Ukwao.
Yes.
Sasa ilikuwa ni Sunday ama ilikuwa ni siku gani?
Nilienda ikiwa Saturday,
Ehe.
nikakuta mam
Ehe.
akiwa amenipikia chapati na kuku
Ndio.
na supu.
Ndio.
Hiyo siku sikurudi nyumbani, nikarudi Sunday.
Ndio. Ngoja nikuulize aje.
Eh,
Kwani hiyo siku alikuambia kwamba njoo unataka umeet mama yangu ama kulikuwa namna gani?
yes.
Kwa hivyo ukaenda pale ukakuta kwamba umetengenezewa chapati, kuku na supu.
Yes.
Ukatandika, ulikula chapati ngapi?
Mbili.
Chakula chapati mbili. Walikupatia vipisi vingapi vya kuku?
Hai, nne.
Vipisi vinne vya kuku, eh?
Eh,
Okay, can you remember the pieces? Maybe kulikuwa na paja la kuku?
yes.
Okay, na mboga ilikuwa pale.
Hapana.
So hiyo siku ukalala hapo.
Nikalala huko.
Ehe.
Eh,
Ulilala upande gani? Ulipatiwa rumu yako pale?
hapana.
Ulilala wapi mama?
Kwa Ken.
Kwa kwake.
Eh,
Kwani yeye anaishi kwa main house ama yuko na nyumba yake nje?
ako na nyumba yake.
Kwa hivyo mkakula sapa pale, Ken akakwambia twende zetu hivi.
Eh,
Kubla haza klama apparatus.
yes. Kawaida.
Apparatus ilikuwa?
Eh,
Mlitumia apparatus?
yes.
Okay, so asubuhi ukatoka ukarejea home.
Ah ah.
Eh.
Amkia chai. Then madhe akaenda church. Kabaki nyumbani. Nikaosha madhe nyumba na vyombo. Ikafika masaa ya saa 8 huko, mi nikaenda nyumbani.
Ukarejea nyumbani.
Eh,
Na sasa anti yako alijua kwamba umekwenda kwa fundi wake?
ndio.
Ulimwambia anti yako kwamba unakwenda kwa Ken kwa fundi wako, eh?
Eh,
So shida iko wapi mami?
saa hii simuelewi.
Umuelewe unamaanisha kitu gani?
Kumuelewa juu hata nilitoka huku nikaenda nikarenti huko kasaidi za kwao kazi, nikiwa kazi tu tulikuwa pamoja mpaka nikatoka huko mwezi huu wa 10.
Kwa hivyo unataka kujua kama bado huyu anakupenda ama ashakutoka.
Saa hii simuelewi hata kidogo juu hata simu hanipigii.
Wacha tusikie. Wacha tusikie.
Yeah.
Wacha tumpigie simu sasa hivi. Pigie simu pale vile. Anaitwa Ken. Ken. Ken, it's either unanisikiza ama hunisikii. Kama unanisikia Ken pale vile, unayokota tu haraka haraka tu. Unamwambia mrembo kama una mind ama umind. Pigie Ken pale, my brother. Kina mafundi yako kwa site yao. Huo ni balaa sana.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Mbona hapatikani tena Ken bana? Mbona Ken hapatikani? Si nyonge Ken, eka oni kwani iko didi. Acha kuinyonga. Ken usiinyonge, unaiweka tu on. Acha jaribu kumpigia tena. Inaweza kuwa ni network pale. Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo na kupanga. Ken ndugu yangu usinyonge Ken.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Patikani. Ngoja nikuulize aje?
Yes.
Uko na namba yake nyingine?
Eh?
Uko na namba nyingine?
Ndio.
Manake ameinyonga. Naona tu umenipatia namba moja tu pale.
Eh.
Naona umenipa tu namba moja tu pale.
Eh.
Hii naona ni kama ameizima.
I think simu imezimika.
Simu yake imezimika, wewe ina behave hivyo.
Eh.
Usengine inazima zima.
Akiwa amelala anazima.
Sasa tumempigia tu. Tumeongea tu naye, tujaongea naye kitambo.
Eh? Eh.
Aha. Manake hapatikani sasa Ken. Ken hapatikani. Na kama hapatikani ni kumaanisha Ken alikuwa anasikiliza. Na kama anasikiliza onekana amezama. Umesema kwa mara mwisho kuonana naye ni lini?
Mwezi wa 10 tarehe 25 hiyo siku nilienda.
Mwezi wa 10 tarehe 25 ulienda kwake?
Hiyo siku nilikuja huku nyumbani.
Ulipitia kwake nyumbani?
Tulikuwa naye huko nimerent.
Alikuja kwako nyumbani?
Eh.
Akalala hapo.
Eh.
Akamka asubuhi akaishia zake job.
Eh, nikamwambia mi naenda.
Unaenda nyumbani?
Mm.
Mbona shiki sasa Ken bwana? Ken mbona ushiki? Acha nijaribu tena bwana. Ken mbona tena ushiki? Tujaribu tena? Acha tuitry tena. Kama taiokota. Kama iokoti mimi naona ni kama alikuwa katika ashiki.
The mobile subscriber cannot.
Ashiki, ashiki, ashiki.
Samahani, mteja wa
Ashiki ameinyonga. Ameinyonga. Kwa amezungumza na producer hapo baadhen, lakini inaonekana amesikia kipindi. Akaona acha tu ainyongeree kwa mpigo tena zaidi. Acha nimalizane na my sister pale alafu tuchukue maoni kwa haraka haraka. Lakini kulingana na mimi tu mimi naona tu imetoka hii. Mimi naona hii haipo tena. Mimi naona imetoka pale. Mimi naona imetoka. Naona tu hakupendi, hakutaki, anakuchukia. It's that simple.